Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Sifa Bonaventura Bujune. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi na kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema wimbo wa uchochezi ni kwamba kwanza maudhui yake hayaendani kabisa na taratibu za kutunga nyimbo. Kwa hiyo ameweka maudhui yake yeye mwenyewe ambayo yanaenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, na hivyo kutengeneza mazingira ya wananchi au Watanzania kuanza kuwa na kujenga fikra za kuwa na chuki na serikali yao kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu sisi jeshi la polisi tumemkamata mnamo tarehe 13 mwaka mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 huko Isyesye jijini Mbeya, baada ya huo wimbo kuimba kwenye maeneo mbalimbali ukiwa na maudhui hayo ya uchochezi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuwa ameutunga aliweza kuusambaza kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mitandao mingine na kurusha kwenye YouTube. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kujua ni kwa nini anatunga nyimbo hizi, nani amemtuma, na je, yeye ni Mtanzania? Na kama si Mtanzania basi pia jeshi la uhamiaji litatupa taarifa zake. Kwa hiyo bado tunaendelea kumchunguza, lakini kama ni Mtanzania na anaendelea kufaidi mema yote haya ambayo yanafanyika katika nchi hii kwa sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita, baada ya uchunguzi kwa kweli tutamfikisha mahakamani kwa sababu anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kuleta taharuki katika jamii.
Kwa siku ya leo natamani nizungumze kitu ambacho ni kama kinaweza kikaonekana kama kimepita, lakini bado kinaumiza sana moyo wangu. Wakati nikiwa kizuizini yaliongelewa mengi, na baada ya kutoka nikawa naona moja baada ya lingine, na katika kitu ambacho kimezidi kuumiza moyo wangu nikaona hiki bora nikiseme, hata kama kitazidi kunihatarisha, lakini nikiseme kwa sababu kinazidi kuumiza moyo wangu siku hata siku. Hakuna taarifa iliyoniumiza kama taarifa ambayo nisikia RPC akiwa anatangaza kwamba jeshi la polisi limemshikilia binti aliye na umri wa miaka 25 anaitwa Sifa Bonaventure Bujune, mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, kwamba ameshikiliwa kwa sababu ya kuimba wimbo ulio na viashiria vya uchochezi. Na kwa sababu hiyo anatakiwa, ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi, anaendelea kuhojiwa, bado ameshikiliwa, lakini pia lazima achunguzwe kama kweli ni Mtanzania ama sio Mtanzania. Jua kwamba katika wimbo wenyewe sijajua ni kitu gani ambacho nilikichochea, ila mimi nilisoma maandiko katika Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Nikisoma maandiko katika Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17 anasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpateni yatima haki yake, mteteni mjane. Maana yake alijua mjane atakuwa hana mtu wa kumsemea. Alijua yatima kwa sababu amefiwa na wazazi wake, hakuna mtu wa kumsemea, kila mtu anaangalia, anamsemea mimi namjua wapi ndugu yangu, tunajuana wapi nini. Kila mtu atakuwa anashughulika na mambo yake kama ilivyo kwa sasa. Na kusema kumtetea yatima, sio tu yatima ambaye hana wazazi wamekufa, ila hata yule mtu ambaye ana ndugu, ana marafiki, ana jamaa, lakini hawezi kuzungumza kwenye shida. Anapokuwa kwenye shida, wenyewe anasema tunamuombea katika ulimwengu wa roho, na mtuma Mungu akapigane mwenyewe, na kati Mungu anawatuma kwamba mteteni anayeonewa, takeni hukumu na haki, mteteni mjane, mteteni mjane, msaidieni mjane, mpatieni haki yake, mteteni anayeonewa. Wakati huo watu Mungu anawatuma kwamba mteteni, wenyewe wanamtuma kwamba Mungu mtetee mtu huyu, mwangalie. Alijua kwamba katika dunia hii watu wa namna hiyo watakuwepo. Basi anaposema mteteni yatima, sio tu yatima aliyefiwa na wazazi ambaye wazazi hawapo. Bali hata yule ambaye ana ndugu na marafiki na jamaa, lakini wakati namkuta lolote, ndugu anakuwa amenyamaza na mtuma Mungu, badala wafanye kama Mungu alivyomtuma kwamba wamtetee, kwa hiyo mtuma Mungu apigane mwenyewe. Basi baada ya kusoma maandiko katika kitabu hiki, mimi nikasema nataka niishi sawa na maandiko yanavyotaka, sio tu nisome Biblia alafu niishie tu kuisoma na kuona kwamba ni vitabu fulani. Nikasema hivi, mimi kwa sababu natamani kuishi maisha halisi ya Kristo aliyoyataka, basi hao watu natakiwa niwasemee, hata kama itanikuta chochote lolote, lakini lazima niwasemee. Kwa hiyo sijajua katika wimbo wenyewe, sijajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinachochea au kilikuwa kinaonyesha kwamba huyu binti anaimba wimbo ulio na viashiria vya uchochezi.
Kwa sababu niliimba nikasema kwamba ili ionekane ni mtu lazima, nikasema sasa nimejua kumbe ili ionekane ni mtu lazima wakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Na nikasema hii ni kwa sababu MNATUONA NYANI tu. Nikasema kumbe ilionekana ni mtu lazima wakalie watu, kwa kuona tu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alivyoua mdogo wangu Wokovu, na amemua kabisa, hajafanywa chochote, yani hakuna hatua za wazi zilizojitokeza na viongozi wapo kimya baada ya mtoto kuuawa. Kwa nikasema kwa sababu yeye mwenyewe alikiri kwamba asingefanya hivyo, asingetosha kwenye nafasi, kwenye kazi aliyokuwepo. Ingawa mpaka sasa sijajua ametosha, sijajua huko alikopewa ndo amepandishwa ameshusha, sijajua huko huko. Sasa ndio maana nisema kumbe ili uonekane ni mtu lazima wakalie watu, lazima uue mtu, lazima umuumize mtu, na akilalamika unamfinya kweli. Baba yake akilalamika unampa kesi na unampa kesi na unampa kesi, simu yake unanyang'anya na kumsumbua sana mahakamani na polisi huku na kule, kumchukua maelezo mmoja mpaka kazi zinasimama. Kumbe ilionekana ni mtu lazima wakalie watu. Nilikuwa namaanisha hivyo. Nilikuwa tu namaanisha hivyo kwamba kumbe ili uonekane ni mtu lazima wakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hiyo ilikuwa ni nitaelezea tu machache ambayo nimeorodhesha hapa kwa upesi. Na kingine nikasema hivi, bandari iko hatarini, lakini wananchi tukilia, tukipiga kelele, tukilalamika, hatusikilizwi. Nikasema hii ni kwa sababu MNATUONA NYANI, kwa sababu tungeonekana ni watu, basi tungesikilizwa kama Watanzania, tungesikilizwa. Hata kama tukiongea tutaitwa ni wahamiaji, sio Watanzania halisi, vyovyote vile, lakini wananchi tukipiga kelele kwamba jamani, bandari ni shamba la urithi, wasipewe wageni, tunaona tunakiwa ugumu na nini na nini, tusikilize tukipiga kelele. Ndio maana nikasema hii kwa sababu wanatuona nyani tu. Tungekuwa ni watu tungesikilizwa kama wananchi, kama Watanzania. Na kingine nikasema Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu, hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Na kuhoji kwamba je, wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji? Wageni gani hao? Ni watu gani hao ambao ni mzazi gani akipokea wageni anafukuza watoto? Nikahoji hivyo na nikasema tena ni kwamba ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Na nikasema hivi, na kijana mdogo ameng'oa meno na maskari. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Ikiwa taarifa ambayo nilisikia kwa diwani akiwa anaongea na vyombo vingi vya habari vilitangaza. Diwani akiwa anaongea na analalamika kwamba kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari. Taarifa iko wazi kabisa mtandaoni kwamba kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari. Nikasema hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Tungekuwa ni watu singechukuliwa hivyo. Na kitu kingine nikasema hivi, Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Pamoja na kulalamika viongozi mko kimya, hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Kwamba pamoja kama angekuwa ni mtu alipolalamika jamani mtoto wangu ameuawa, asingepewa kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo. Hizo taarifa zingechunguzwa kwamba ni za uongo kwa namna gani? Huyu mtu anaongea hivi, anaanzaje mtu hivi? Hivi kweli mtu kama ni kichaa uje, unaweza kumsingizia kweli mtu wa usalama wa taifa? Unaweza kumsingizia kweli? Kabisa kabisa, nitokee kwa mnaweza kusema mkurugenzi ameua mtoto wangu, mwanangu wa pekee. Unaweza kweli? Unaweza? Kwa nikasema kwamba angekuwa ni mtu au tungekuwa ni watu, tungesikilizwa. Au angesikilizwa mzazi wake, sio angenyang'anywa simu yake asipewe milele. Sio angepewa kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo na msingizia mtu. Na kitu kingine, hiyo nikasema kwamba ni kwa sababu mnamuona nyani tu. Na kitu kingine nikasema hivi, umeme unakatika. Sasa umeme unakatika ni kitu cha kawaida, na ni kweli kila mtu anaona, ni kitu cha wazi kabisa, umeme unakatika, vitu vinaoza kwenye mafriza. Na hilo mimi naongeza kwa sababu namiga Mwabukusi au Mdude au Mwakilima au Mwakipesile Mbarikiwa au Salome Mwampeta au Modesta au Helbert Mlelwa. Hapana. Naongea kama mwananchi kwa sababu kama Mtanzania naumia. Nimejumua sausage za kutosha, nimejaza kwenye freezer ili nisiwe na ruti nyingi za kwenda kujumua mzigo. Nafika umeme umekatika siku nzima, kila siku umeme unakatika. Au muda mrefu umeme unakuwa haupo, zile sausage zimeoza. Ninaongea kwanza, naongea nikiwa na nafasi, naongea kama mwananchi kwamba jamani, kazi zinasimama kwa umeme kukatika. Na pia nikaongea hiyo, naongea pia kama mtu wa Mungu kwa sababu siishi mbinguni, naishi duniani. Tunashindwa kufanya ibada kwa sababu umeme umekatika. Tunaumia kama mtu wa Mungu. Biblia imesema mteteni anayeonewa, teteni wanaoonewa. Na mimi mwenyewe nikionewa, kama sasa kama imesema nimtetee anayeonewa, je, mimi nikionewa nisijitetee? Eti mimi nikionewa nisijitetee? Kwa hiyo umeme kukatika, sema usiongee, mwachie Mungu. Jamani, umeme unavokatika nashindwa kufanya kazi. Alafu let's say na stationary au unafanya kazi ni Nafanya yani ofisi yangu nategemea au ni na fresh food. Ile fresh food nalipia TRA. TRA ikifika miezi mitatu kodi yao wanaitaka. Sasa ndani ya miezi mitatu umeme umekatika sana, samaki wameoza, nimepata hasara. Nikienda TRA nikasema umeme ulikatika, sikupata kazi, sikupata hela, nilipata tu hasara. Ndio maana sijaleta hela yenu hapa. Hawatanielewa, watanifungia moja kwa moja. Hawataweza kunipunguzia chochote kwamba kazi umeme ulikatika mfululizo, basi samaki wakaoza kwenye freezer, tukusamea, au sausage zikaoza, au vitu vikaharibika kwa sababu ya kutokuwepo na umeme, basi tukusamee, kodi upunguze. Hapana, kodi inakuwa pale pale. Kwa hiyo nikisema kazi zinasimama kwa umeme kukatika, nilikuwa namaanisha hilo. Na wewe unayesema kwamba nisiongee, nimwachie Roho Mtakatifu atapigana mwenyewe. Roho Mtakatifu simuoni mimi umeme unapokatika. Nashindwa kula chakula. Mwili unajengwa kwa chakula, ujengwi mwili haujengwi, wasemaji wasemaga mwili haujengwi kwa matofali, mwili haujengwi kwa mawe, lazima nile. Sasa nitaombaje, nitamwombaje Mungu, nitafanyaje ibada wakati sijala? Kwa sababu kazi sijapata chochote, nimepata tu hasara. Kwa hiyo naongea kama mtu wa Mungu ambaye nina wajibu wa kumtetea anayeonewa, pia kujitetea mimi kama Biblia imesema nimtetea anayeonewa. Mimi je, nikionewa nisijitetee? Lakini pia ninaongea kama Mtanzania ambaye kazi zinaposimama na mimi hasara zinakuwa kubwa. Na nikienda TRA kulipia kodi, nikienda kulipia TRA au kama ni service levy naenda kulipia pengine leseni, siwezi kujitetea kwamba jamani umeme ulikatika sikufanya kazi vizuri nipate tu hasara. Siwezi kueleweka. Siwezi kueleweka, unaonekana kama ni kituko yani zaidi zaidi yani acha kabisa. Na kitu kingine nikasema hivi, hapa tulipo anaweza kutusaidia ni Mungu tu. Mwenyezi Mungu tusaidie, kwa sababu tunalia, vilio vyetu vinakuwa sauti ziko juu, lakini hakuna anayetusikiliza. Kwani ni uongo? Vilio vyetu vinasikilizwa? Si ndio kama hivi tunaolia kina Mbarikiwa wanaolia ndio mnawapa kesi na kwa hukumu kesi hukumu za kikatili namna hiyo. Nilikuwa namaanisha hivyo kwamba tunalia lakini hakuna anayetusikiliza, aliyebaki ni Mungu tu, kwa sababu viongozi tuliochagua na kwa mujibu wa katiba nikasema viongozi ni wawakilishi wa wananchi. Sasa hatuoni wakitutetea, hatuoni wakitusaidia katika kero zetu na katika matatizo yetu tunayokuwa nayo. Tukisema umeme unakatika, tunaambiwa ni wachochezi, tunachochea, tunawafanya wananchi wachukie serikali yao. Na wakati kumbe maandiko yanasema kwenye Mithali 27:17 kwamba chumba unaochuma ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Mtu anayekupenda akiona katongotongo hapa atakwambia rafiki, ondoa matongotongo, safisha midomo humu. Sio ataanza kujikanyaga. Yani una kamasi zimetoka hapa, au pengine umeamka asubuhi umepiga mswaki hujanawa vizuri, yamebaki mauchafu au matongotongo umenawa hajatoka vizuri, au makamasi yamekaukia hapo, unauma mafua, rafiki yako anaishia tu kufanya
Huu ndio wakati kina Elifazi
wewe huelewi unachokifanya. Rafiki anayekupenda kwambia ndugu yangu kuna matongotongo hapa, fanya hivi, safisha. Na kusafisha kabisa na kuonyesha kioo kwamba hapa sawa. Sasa rafiki ambaye anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, huyo sio rafiki. Mimi nilijua kwamba kwa namna hii tutapendwa sana kwenye nchi hii, au kama watu wakina Mbarikiwa watapewa nafasi kubwa sana. Nilijua hivyo. Kwa hiyo niliposema kwamba wananchi tunalia vilio vyetu na maumivu ni makali, lakini hakuna anayetusikiliza, nilisema nilikuwa namaanisha hivyo kwamba tukilia jamani, tunaonewa, tunaumizwa hapa, tunapewa na kesi, tunafunguliwa kesi, tunawekwa vizuizini, sio vyumba vyenye baridi kali, na wakina Mbarikiwa ndo kama hivyo wanafungwa. Au amepiga kelele kama mtoto wake ameuawa, amepiga kelele kama mtoto ameuawa, hajasikilizwa. Hakuna kiongozi amejitokeza wazi kulizungumzia swala la mtoto wake kuuawa. Amepewa kesi kama amesambaza taarifa za uongo, amenyang'anywa na simu. Kwamba jamani, tulipo hapa kutusikiliza na kusaidia ni Mungu tu, kwa sababu viongozi wetu wametusahau. Nilikuwa namaanisha hivi. Sasa je, katika hayo uchochezi wangu ulikuwa wapi? Na mpaka mara sio Mtanzania tu, kama sio Mtanzania ibidi sio nini, peleka mahakamani sio sawa tu, sawa. Sawa. Lakini mimi ni yangu ilikuwa hiyo. Ni yangu ilikuwa hiyo. Na kitu kingine kilichoniumiza ni hiki, Kwamba mwanzoni niambiwa ni mchochezi, sijajua nilikuwa nachochea nini, sijajua katika maelezo mafupi hayo ambayo nimeyatoa, sijajua nilikuwa nachochea nini. Niambiwa ni mchochezi, lakini baadaye nikaambiwa nimesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Sasa jamani, naomba kujua taarifa gani ya uongo katika hizo nilizozisema, na kama ni ya uongo, vile vyombo vilivyoitangaza na kuvipush, vile vyombo ambavyo vimeipush kwa nguvu sana, mmevichukulia hatua gani? Hiyo yani ikoje ikoje hapo? Kama taarifa ni ya uongo mmefanya au yani baada ya taarifa hizo kuwa wazi, nini kimeendelea? Au basi kwa sababu nilikuwa nimezungumzia mambo mengi kama kwamba nimesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao nikisema kwamba kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro, na nikasema ni kwa sababu anatuona nyani tu. Basi hizi taarifa zingine zifanyiwe kazi kama ni za kweli, kama mmekubali kwamba ni za kweli, zifanyeni kazi. Yaani watu kama sisi, mimi nilijua kwamba tungependwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania ati, lakini ndo tunaishi kwa shida, tunakia ugumu mwingi, lakini hamna shida. Na nukuu maneno ya mtu mmoja, kuna shairi moja tuliwahi kusoma akiwa limeandikwa na sikumbuki ni kwenye kitabu gani cha mashairi. Mwimbaji wa shairi hilo anasema hivi: "One say that my children are dwarfs, that none seems taller than the other, that they never take bath, that they eat rice from their clothes." Alafu amaliza kusema hivi, "Let them eat brother until the system change, until an expectation ends." Let them eat brother, waache wale chawa, waache wale chawa kutoka kwenye nguo zao, waache wale, waache waishi kwa shida wanangu, waache wateseke mpaka uonevu na uumizaji utakavyoisha, mpaka mfumo wa uumizaji wa kumuumiza mtu kwamba kumuumiza mtu ndio fasheni, mpaka mfumo utakapoisha. Basi nikimnukuu mwanashairi huyo na mtu huyo, nasema ah, kumbe huyu mtu alijua kwamba hii namna inaweza ikaisha. Basi najitia moyo kwamba hata kama sisi wengine tutafunguliwa kesi nyingi na kufungwa na mpaka na kufungwa na kupitia mateso ambayo yanaweza yatapelekea tufe tukafa, lakini damu zetu zimwagilie mabadiliko. Hata tusipokuwepo, watakaokuja wasifanyiwe haya tunayofanyiwa, iwe mwisho kwetu, maonezi haya yawe mwisho kwetu. Inaumiza sana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani, sehemu ambayo haina watu, sehemu iliyo na upweke, akiwa anasema itengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawa na kazi yake. Na hiyo ndio maana neno Maranatha. Kumbuka, kwa cheo ulicho nacho, kwa mamlaka ulionayo, kwa nguvu zozote ulizonazo, kwa namna vyovyote unavyoishi, unaopita mahali watu wanakuona kama Mungu, yani unaabudiwa kama Mungu, lakini jua kwamba unapita, wewe ni mwanadamu tu, wote tutakufa. Sasa maisha yako ulioishi duniani itakutangulia kwa Mungu. Na hiyo ndio maana neno Maranatha, kwamba utahukumiwa sawa na matendo yako mema ama matendo yako maovu. Hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.
Neno ninalojiambia.